No Stress TV.
Yes bana, karibu tena kwenye kipindi janja hiki cha leo nikiwa na Mwana Ponga kwenye mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Na hii hapa ni baada ya kuona Wana Ponga wapo kimya sana, nikaona sio vibaya tuwatembelee tujue inakuwaje au wanatupikia kitu gani, ili tukae attention tujue tunasubiria kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwa Wana Ponga. Na siku ya leo bana, niko na Young Fizz ambaye ni msanii pekee anayeongoza kwa kuwa na rasta nyingi hapo hapo bana Ponga, sio? Tukiangalia kwa Kirui pale ni mmoja tu ambaye ana rasta, nahisi atakuwa ni Mr. CO na nili Nyagomani, lakini tukija huku ni Mr. Young Fizz ambaye anaongoza kwa rasta. Acha nibonge naye hapa tujue kitu gani ambacho anakifanya, ambacho anaandaa kukifanya na tukaa attention kusubiria kitu gani. Yes. Inakuwaje mzee baba?
Shwari bro.
Uko poa?
Shukuru Mungu.
Familia ikoje?
Nashukuru ala anasaidia.
Okay, wife jambo.
Ni mzima sana.
Okay. Young Fizz kama Young Fizz, tunaona mpo kimya sana mzee baba.
Ya, tupo kimya. Kuna watu ambao kwenye maramazani saa 10 sasa nikafanya kazi, yani kwenye Waislamu ambao sio Muislamu ni peke yangu tu kwenye lebo.
Okay.
Ya, si unajua tena kusapotiana ile sasa nikafanya kazi yangu, nguvu za watu wengi ndo nguvu.
Inakuwa vizuri sana.
Yeah.
Yes. Ko toka Ramadhani ilivyoanza hadi sasa kazi ni kama vile mna stop fulani.
Yeah, ila mimi kuna kazi ni ambayo nilikuwa na posti posti, lakini ni kazi za mauzazi, unajua ya, sijui kama mliona.
Yes. Lakini tuseme mfano kwenye hizo kazi za uzazi ambazo mnazifanya, je, wanalipa vizuri au ni ile mnafanya kwa kusupport tu?
So kazi za wazazi za kulipwa. Kwa mfano uzazi wangu, kuna msanii wetu ambaye mke wake, mdogo wake ameoa Sam, mke wake ameoa, sasa tukaenda kumsaidia pale kutia vibe.
Yes, yeah. Okay.
Yeah, kama hivyo.
Kwa kazi zetu zile ambazo tumezoea kutoka kwenye lebo ya Wana Ponga na pamoja na channel ya Mr. Young Fizz bado kabisa mpaka mwezi Ramadhani uende ndo muamue kurudi tena kivingine.
Yeah, sisi ni watu ambao hatupendaji bro kufanya kitu kwa kurupuka.
Yeah.
Tunaangaliaga soko iko wapi, tufanye kitu gani, na hivi kitu tuko kwenye Ramadhani. Yeah. Watu wengi wanajua tuko kimya. Kwa hiyo mimi nikianza kufanya promotion mimi mwenyewe sijui kama naweza kaenda mbali kivile. Hadi kwa promotion ya Sam pale, ya GL, ya kwangu, ya Bugatti. Yaani promotion ya watu wengi ndio kitu kinaendaga virus. Ndio maana naonaga kwenye watu ambao wanaendaga sana kwenye muziki wanakuwa watu wenyewe kwenye lebo. Maana promotion inakuwa ni nyingi kama hivyo.
Nyingi sana. Lakini tukiachana na malebo mengine hapa nyumbani, tuzungumzie kidogo lebo ya Wanakirui Bisoshi ambayo inakuwa ikipigiwa promotion na mtu mmoja sana ambaye ni Mr. Nyagoman Mbuzi la Mambuzi. Ukiangalia promotion ambayo inafanyika sana pale ni ya Nyagoman ndo anaifanya sana tofauti na wasanii wengine.
Oh, si unajua yeye ndio CEO, ndio mwenye majukumu yake. Yeye ndio mwenye wasanii wake, inabidi yeye afanye vile. Ndio.
Kwa nini Bana Ponga msiamue kumteua mmoja ambaye atahusika na promotion sana kivile? Maana kama mlivyosema kule promotion ya kushirikiana inakuwa ni vizuri sana, lakini naamini hata kwenye lebo ya Kirui Bisoshi wote wanafanya promotion, lakini kuna ile promotion ambayo inakuwa ni zaidi ya promotion zote pale ukiangalia. Yes, upande wa Mr. Nyagoman anakuwa ni mtu ambaye ana promo sana tofauti na wasanii wake wengine.
Oh, si unajua yeye ndio kipaumbele bro, na yeye ndio ana tuseme ana vitu ambavyo ni vitu ambavyo viko juu.
Yes.
Inabidi yeye ndo afanye promotion sana, maana yeye ndo mtu ambaye akiposti kitu watu wanaweza kumfuatilia mapema. Yeah. Inabidi yeye ndo ako wa kwanza, yani alikuwa kiongozi wa promotion. Ndio.
Na pia vile vile kwenye kundi la Bana Ponga tulikuwa na msanii wa kike ambaye alikuwa anaitwa Su. Kwa sasa tumuone, sijui yuko wapi.
Su yuko Ulaya bro.
Aliendaga Ulaya long time.
Yeah.
Okay, baada ya Su kwenda Ulaya long time, hamjaamua kumsajili ambaye ataziba pengo la Su.
Bro, si unajua si wanawake, si hatunaga bahati ya wanawake bro. Yeah, tukitia mwanamke kama sio Ulaya anaolewa. Kama sio kuolewa ni mjamzito anakaa masiku kwao. Kwa hiyo tushikana sisi hatunaga bahati ya kutengeneza mwanamke.
Labda ni ndio ile ambao wanasema ya kwamba yes, sio riski ya iliki ya.
Yeah, kama hivyo.
Maana ukiangalia Kirui Bisoshi baada ya kumpata nanili Dogo Zuu hadi sasa kabisa bado ana perform na bado wako naye, japokuwa mazoefu mengi lakini bado anaishi naye, si ndio hivyo?
Si unajua huyu ni mtu ambaye alianza kwenye kitu toka angaliki mtoto sana.
Bado mdogo alianza kwenye kudance.
Inabidi kwa mtoto umleavyo ndo akuavyo. Kwa sisi Tunakuwa na bahati ya kuchukua wale watu ambao washajua. So unajua mwanamke anakuwa anajua zaidi yetu.
Yes.
Kwa tukimchukua kama fulani, tuseme kama Uba bro.
Yes.
Uba sio mtu wa si tena tumfuge. Haiwezekani.
Ule ni
Su waweza kumfuga.
vigumu sana.
Rebo ndo tu ambao tulikuwa tunamfuga, bahati mbaya akaenda Ulaya. Unaona, yani tuseme sisi ni watu ambao tunaga bahati na wanawake.
Je, mmewahi kutangaza nafasi za kumsajili msanii wa kike mkakosa hata mmoja ambaye atakuwa kwenye umri wa kufugika?
Wanakujaga wengi, ila wewe ukimwona tu mtu wasema huyu akipata jina atakuwa hivi.
Yes.
Kwa hiyo kitu tunakuwa tunaepuka nacho sana. Mfano ukisajili mwanamke unaona huyu akipata jina, unakuta mko anapiga naye story, ashashika kama nyinyi majamaa zake sasa. Yaani ashaona kama nyinyi wote mshakuwa level moja. Na kabla hajapromotiwa hajakuwa mkubwa, lakini sasa akikuwa mkubwa je, na unajua sio wanawake nyota zao waga zinakuaga. Anaanza kuchukulia wewe.
Mapema sana. Nachukua kama karatasi tu.
Achana mimi wewe, ni hata nikifanya ngoma hivi na wewe ukifanya yangu inaenda kuzidi yako.
Okay.
Kwa unaangalia huyu mwanamke huyu. Kwa tuna mute tu.
Okay.
Ndio.
Labda tukiangalia maendeleo ya muziki hapa nyumbani kwetu, tukiweka lebo zote na wasanii wote ambao wanapambana kwa sasa, tukatoa Young Fizz atuteulie msanii ambaye anapambana kwa sasa, unamteua nani?
Msanii ambaye anapambana kwa sasa hivi sio msanii, ni wasanii.
Yes. Kama nani?
Wapo wengi bro. Sio ndio hadi ni wataji wapo wengi ambao wanapambana.
Tukiangalia kwenye ngoma ambazo zipo on trending, au sio? Collab ambazo zimefanya vizuri pia vile vile. Yes.
Collab sio kupambana.
Okay, tuangalie ngoma, hata ngoma binafsi. Inawezekana ukapiga collab na ukifanyia haki na ikaenda kupitia jina lako, au sio?
Kuna kwa zingine collab unakutana mnafanya collab nyote mshakuwa wakubwa, hiyo lazima itaenda ujue.
Kama collab gani?
Kama collab ya tuseme ya Mbembe, hiyo ni collab ambayo ilikutana wote ni wakubwa.
Okay.
Ile Anclame wote ni wakubwa. Collab ya Bugatti na Emoda wote ni wakubwa. Kwa hiyo collab zingine zinaendaga tu kwa sababu nyote ni wakubwa.
Haya, tukizungumzia hapo hapo kwenye collab hapo, tucheki collab ya Mr. Gaspar pamoja na ambayo ilipigwa na Nyagomani. Yes. Kwenye ile collab unahisi nani ambaye alifanya vizuri zaidi ya mwenzake?
Sema mimi sio mfuatiliaji wa verse sana. Yeah.
Lakini kwa hesabu za haraka haraka pale unahisi nani ambaye aliua?
Kuwa. Yeah bro, wewe unasikia nyimbo tu.
Hamna, unajua mimi na maoni yangu na ya kwako ni muhimu sana.
Nyinyi sasa mkisema eti mimi niseme, mtasema eti huyu mtu amesema kwa sababu Gaspar amesema, kwa sababu Gaspar ampendaji Gaspar, anasema kwa sababu ampendaji Nyago, kwa vitu vinakuwa vingi.
Hamna. No. Wote ni wasanii wakubwa, wote ni wasanii wakubwa cause pale kuna mmoja ambaye ameua zaidi. Yes, ndio tunataka tufahamu kwa maoni yako Young Fizz.
Mimi bro, mimi so mtu ambaye anakagua verse. Mimi naangalia hii chupa ni kali basi.
Yes, chupa kali.
Au sio kali basi.
Chupa kali lakini ambaye alifanya vizuri ni nani?
Bro, hapo hivi ndio kipengele kwangu mimi kuongea bro.
Young Fizz unahofia kuachia madini. Yes, labda tukisema kwa upande wa True Music au Bana Ponga, tutegemee kupata kitu gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Cha kwanza ni kazi nne kubwa. Kuna kazi yangu peke yangu, kuna kazi ya Sam peke yake, kuna collaboration ya Bana Ponga Manje huko, na kuna kazi ya Bugatti kama hivyo ya.
Okay. Bugatti amepiga peke yake.
Of course.
Hivi Young Fizz ni baba wa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Mmoja.
Young Fizz.
Sasa nataka nikwambie maswali yenyewe.
Yes. Ni mume wa wake wangapi?
Mmoja.
Mke wako anaitwa nani?
Anita.
Anita.
Ndio.
Okay, bana utani kidogo. Raundi ya kwanza kukutana na mke wako ilikuwa ni maeneo gani?
Ilikuwa ni Hodari.
Kauli ya kwanza kumwambia?
Kauli ya kwanza kumwambia
Okay.
kukutana kuongea, kukutana kuonana.
Ile raundi ya kwanza kukutana si mlipokutana mkupishana Yes.
Kuna kipindi tulikutanaga lakini nilimwangalia tu na akaniangalia, lakini hatukuongea chochote.
Okay. Raundi ya kwanza kuongea.
Kuongea.
Yes.
Ya, raundi ya kwanza kuongea nimwambia nampenda.
Ah, kwa wewe ndo ulimchumbia.
Yeah.
Sio ndo alikuchumbia.
So kila mwanamke ambaye ana tabia hizo bro.
Okay.
Yeah.
Kwa tuseme Young Fizz ni mtu ambaye alipenda afu akapendwa.
Yeah, of course. Nilipenda kwanza afu baadaye nikaja kupenda.
Labda kwenye
Sio kupenda, sio kupendwa. Nikaja kutii. Mwanamke apendaki, yeah, afu.
aliti, okay. Labda kwenye kipindi hicho cha ubachela ni kitu gani ambacho ulikuwa na kimind sana?
Ambayo nilikuwa ninakitaka. Cha kwanza nilikuwa napenda sana kulala mwenyewe.
Kulala mwenyewe.
Yaani kujisikia huru.
Kitu ambacho nitafanya usiku ni mimi, kama nitakuja kitandani kwa kwangu huko.
Ni wewe tu. Ulichokuwa nachukia?
Ambayo nilikuwa chukia kwenye ubachelor ni ile hali sio tuseme hali sio wanaume. Ya, si unajua ile tena.
Yes.
Alafu unakuja unapigana simu, unazinguliwa kwa mambo kama hayo. Sasa si ujinga sasa. Mtu akikuwa na mke wake ndani hakuna iko.
Haikuwahi kupelekea kutumia sabuni
Mimi si bro, si unajua vijana wazo kujua sasa ni siri yangu kama nipelekea.
private kidogo hiyo. Labda waambie kitu kimoja washabiki wa Mr. Young Fizz kama Young Fizz.
Oh, nawapenda tu na wazidi kunifuatilia. Yeah, leo sina vingi kama hivyo.
Okay. Labda tukirudi kidogo kwenye zile ngoma ambazo zilikuwa on trending sana hapo nyuma, na hisi ilikuwa hata kabla Rebo hajaenda Marekani. Ni ngoma gani ambayo ulipenda sana? Maana ngoma zote mlizifaa vizuri sana, ila kuna ngoma gani ambayo ulipenda sana kwenye zile ngoma zile?
Oh, mimi nilipenda zote ila pendwa zaidi ilikuwa ni Etenja.
Tenja.
Yeah.
Yes, na kama nilivyofikiria tu, labda kwenye ile ngoma ya Tenja tungetaka utukumbushie kidogo.
Kuimba?
No, sorry.
Nipige eti kuimba.
Tungetaka utukumbushie kidogo, yes, yani verse ambayo ilikufanya uipende sana ile ngoma.
Lakini mimi sitaimba bro.
Tukumbushie tu hiyo verse kwanza.
Sitaimba lakini.
Yes.
Verse ambayo nilipenda ni verse yangu. Pale nikaimba kama wewe ni mwanamke gani ambaye unakosa akili, afu Rebo akanijibia ile simu nipendaga sana bro.
Yes.
Yeah.
Unahisi ndio ilibeba ile ngoma.
Hamna.
Nguvu, yes.
Sio mimi nimependa tu.
Ila nguvu ya umoja ndio ilifanya
Ndio ilifanya si ikakuwa kama vile ya.
okay.
Kila mtu kuna kila mshabiki alipenda sehemu yake. Kuna mshabiki ambaye alipenda Rebo, ambaye alipenda Oh Mama, ambaye alinipenda mimi, ambaye alipenda Bugatti, na ambaye alipenda producer. Yaani
Ila mimi nilipenda ngoma kama ngoma eti.
kuna wengine wanapenda tu producer. Wewe alipiga. Unasikia kama anapenda, kila mtu anapenda chake.
Kwenye maisha ya muziki inawezekana.
Kila mtu anapenda cha kwake.
Okay. Ah, Fizz.
Yeah.
Umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana ese. Kwa nini msiamue kurudia kwenye mfumo kama ule wa zamani ili murudishe na murudie pale pale? Amesema ya kwamba yeye ndo kingi wa muziki hapa na Dogo Zuu ndo malkia. Unalisemaje hilo neno?
Vya kwake. Yeye ndo ametangaza, sio eti watu wametangaza. Si unajua yeye ndo ametangaza, sio eti ni watu.
Okay.
Ndio.
Lakini hata nani Alikiba hakutangazwa na mtu kuwa mfalme, lakini alijiweka kama yeye na ikabaki.
Tangaza mwenyewe. Lakini wewe unaamini kweli Alikiba ndo mfalme wa muziki wa Tanzania?
Namuona Simba yuko pale.
Kuna Simba, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kwa wasanii ni wengi. Kuna Mario, yani wasanii wafalme wa Tanzania ni wengi. Kwa uweze kusema timu ndo mfalme, hapana.
Yes.
Washabiki waga ndo wanachagua mtu ndo mfalme.
Labda kwa malkia ndo tumwachie, lakini kwa ufalme kuna wafalme.
Wafalme wapo wengi hapo. Hata Malkia wapo bro. Kuna Uba yupo pale. Kuna Tina Brenda yupo pale. Tina Brenda sana anagombea tuzo za hivi kwanza kulinganisha kazi za Dogo Zuu na za Tina Brenda?
Yeah.
Hapana. Kwa unaangalia vitu vingine bro, kuongea.
Lakini kuna kazi za Dogo Zuu ambazo zinaenda sana zaidi ya Tina Brenda.
Kama kazi gani ya Tina inaenda? Kama kazi gani niambie?
Okay, tukizungumzia maisha ya muziki kwa sasa, msimamo wa muziki, ukiangalia kati ya Tina Brenda na Dogo Zuu, nani ambaye yupo kwenye trend?
Bro, kwenye muziki usiangaliage hicho. Trend ni kitu cha kawaida sana. Diamond anafanyaga miezi na miezi ya posti. Hivi unasikia Diamond anaposti. Wasanii wengi sana wanaposti. Harmonize ashaposti kama nyimbo mbili hivi. Lakini Diamond akija kuposti inakuwa ni yani ukiangalia, ukianza angalia timu mtu anafanya kazi hivi anafanya no.
Inakuwa ni kubwa sana.
Eti ana trend, hapana. Ni
Kwa hiyo kikubwa tuzingatie mauzo ya YouTube.
kikubwa naangaliaga ni kazi na status ya msanii. Huyu msanii wanamuongelea kivipi? Kuna msanii ambaye anaye trend na msanii wa heshima. Vyote vipo. Sika kama vile nani Tanzania kuna Alikiba na Diamond. Diamond ni msanii ambaye ana trend kwa muda wote. Alikiba ni msanii wa heshima.
Msanii wa heshima.
Kwa hiyo hapo kushakuwa vitu viwili.
Yeah.
Kila mtu anaita kwa kwake nani king. Kuna mmoja anaita Alikiba ndo king, wengine nani Diamond ndo king, wengine wanakuja mimi na Rayvanny ndo king bwana. Mario siku hizi anavyofanya Mario ndo king. So kama vile ndo unazosema si Mario siku hizi na trend kidogo. Anasema Mario hawezekani tena. Wanakuja wengine wanasema Harmonize hey, chana jeshi wewe. Unamjua jeshi vizuri. Akikukoea tu basi. Kwa kila mtu anakuwa na kwake bro.
Ameua hapo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Watoe hofu mashabiki wa No Stress TV.
Hofu ya kwanza ni kutofia sisi au kunihofia mimi. Yeah. Sisi waga sio watu wa kuposti posti nyimbo sana sana bro.
Yeah.
Ukiangalia sana. Sisi ni watu tunaposti nyimbo kwa muhula.
Kwa target.
Yeah. Na ngoma yetu tukifanya kuipindua inakuwa ni vigumu sana. Tukisema tunafanya kazi kuipindua ni. Lakini ukiangalia imagine mwezi wote kuanzia mwezi wa 12 mpaka hivi kwa ngoma ambayo shaipindua bako ongea, ukisema kweli ukiangalia.
Na hizi zitakuwepo na inawezekana sijafuatilia, inawezekana sijafuatilia.
Ngoma gani ambayo ishapostiwa sasa hivi? Ukiangalia wewe kwa muonekano, hii ngoma ni kali.
Lakini sema ni ngoma imejitahidi sana.
Ukiangalia hata kwa matembezi ya YouTube, ukiangalia hakuna ngoma ambayo ishafikia hata tuseme 8 hakuna. Lakini sema watu wanajikutaga king kwa sababu unaona posti kazi kwa miula. Leo na posti, baada ya wiki na posti, na posti, na nisha kuwa king.
Post yes.
Nisha kuwa king.
Ila wafalme wapo.
Wafalme wapo siku zote na watazi.
Akina Young Fisi wapo, akina Folo pale, akina P-Boy.
Bro, mimi siku zote mimi sio mtu wa kujisifia eti mimi ni mtu fulani.
Ila watu ndio wanasifia kazi unazo.
Ndo yani bro, cha muhimu wewe deal na mashabiki.
Yes.
Usidili na msanii kisa msanii amesema eti mimi ndo mfalme eti na wewe. Ndo hapana, deal na mashabiki zako ndo ambao wanakuingizia wewe hela.
Okay.
So wewe msanii mwenzako hata kuingizia chochote cha muhimu, anataka wewe ufeli ndo basi. Kwa hiyo ukianza deal na msanii, ndo maana nilikwambia fanya yako na mimi nifanye yangu basi.
Ah, vile ngoma mliandika.
Yaani ufanye yako na mimi nifanye yangu. So unafuatilia hata kwenye maisha kila siku unajiita wewe king king, afu cha ajabu hatukioni. Kwa hiyo bro, cha muhimu wewe deal na mashabiki zako basi. Mashabiki zako wanataka kitu gani basi?
Okay. Na pia vile vile na True Music au Bana Ponga tumewazoea kwa kutoka nje kwenda kufanya show mbalimbali sana huko nje. Labda siku hizi michongo haijatokea au vipi?
Oh, bro, michongo iko mingi lakini tunaogopa bro, nani tuseme barabara ziko vibaya sana.
Si unajua tena mambo ya sasa ndio hivyo, yes.
Afu barabara ziko vibaya sana. Ukienda hata Burundi bro, nasikia tulikuwa na mpango kwenda Burundi hapa nyuma kabla hayatokee kipindi cha masensa sensa cha madepo.
Yeah.
Tulikuwa na mpango kwenda Burundi lakini tulicancel kwa sababu ya tulisikia barabara kwa sababu maana watu wanashikwa kule Burundi wanapelekwa Kongo.
Hali ya
Sasa bro, mimi nipelekwe Kongo nipigana vita wapi na wapi?
wapi na wapi watoto ambao tumezaliwa humu tunaweza wapi?
Haiwezekani. Mimi mwenyewe mikono yangu naona mikono yangu milaini, nitashika vitu gani? Sina kufa tu.
Wapi? Wanataka kuweka mpishi tu.
Nenda nikufa bro. Nikufa. Kwa mimi nikisikia tu nani risasi tu.
Okay. Kwa mashabiki tutegemee kupata kazi kubwa.
Kazi kubwa ipo muda wote.
Wow.
Ramadhani kisha tu tunafanya nyingine iti tena kupinduliwa ni vigumu sasa.
Vizuri sana.
Nikizana hata mtu mwenyewe, watu wenyewe washagaisikia.
Okay.
Hiyo iti yenyewe walisikia tu kionjo tu. Nikizana washagaisikia na ndo ile ile tu. Lakini ndio.
Vizuri sana Young Fisi. Nishukuru kwa muda wako. Bani muda wote nilikuwa na Young Fisi hapa ambaye ni msanii mzuri, anafanya kazi kubwa sana na amewahi kufanya kazi kubwa ambazo hazitokaa zikapinduliwa na wasanii wa kizazi hiki. Maana zilikuwa ni ngoma ambazo zilipigwa na wazee, vijana, yani rika zote zilipiga ili muziki na mpaka hivi bado wanapenda, wanazidi kufuatilia zile music ambazo walizifanya. Cause ili uwe mjanja kuishi na ngoma za Young Fisi, tembelea platform yake na platform yake huko YouTube, andika Young Fisi utampata. Pia hivi hivi kuna yupo kwenye lebo ya Bana Ponga. Subscribe kule usikose. Ukimaliza ya Young Fisi nenda kwa lebo ya Bana Ponga, subscribe. Kisha rudi kwenye timu yako ya No Stress TV. Usikose ku comment, subscribe na ku like, utakuwa umetisha. Chao, siku nyingine.
No Stress TV.